Ninawapongeza sana kwa siku yenu, hongereni sana. Miaka mingi kidogo iliyopita na mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana na nilishiriki kwenye sherehe hizi mara nyingi kama kiongozi wa vijana na kama kijana mwanamageuzi, na ninafurahi kuona chama chetu kimeendelea kulea vijana na wengi wana ari na nia ya kuona tunabadilisha nchi yetu hii kwa manufaa yetu wote, kuitoa kwenye mikono ya watu ambao wameshindwa uongozi, watu ambao wanatumiwa kuharibu uchumi wa nchi yetu na kuharibu maisha ya vijana. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa siku yenu, na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba leo tunazungumza na vijana nchi nzima tukiwa hatujakusanyika pamoja, kwa maana ya kwamba wengine wako Morogoro, mimi kwa mfano niko Tarime, wengine wako Mbeya, wengine wako Iringa, wengine wako Dar es Salaam, lakini tunaweza kuzungumza na wote tukaelewana na wote tukasikilizana. Haya ni mageuzi makubwa ya kiteknolojia ambayo yanawafundisha watawala wa kidikteta wakina Rais Samia kwamba kuifungia Chadema kufanya shughuli au kukutana na watu physically hakutaizuia Chadema kufanya shughuli zake za kisiasa. Na makaburu walitumia mbinu hizi kuwazuia wakina Mandela, kuwafungia, kuzuia mikutano. Walifanikiwa kwa sababu uwezo wa kiteknolojia haukuwa juu. Leo hata kama wanafungia chama chetu mikutano, bado tunaweza kukutana kwa njia hizi za kiteknolojia na tukazungumza na vijana nchi nzima na tukapeleka ujumbe. Na kama kwenye platform tu za vijana wa Chadema kuna vijana zaidi ya 3,000, tungekutana kwa pamoja, ikapigwa picha, watu 3,000 wangeonekana wengi, picha zingesambaa mtandaoni. Lakini fikirieni kwamba tuko sehemu mbalimbali, vijana zaidi ya 3,000. Hao ni ambao wako kwenye platform za chama tu. Ukiingia kwenye YouTube channels mbalimbali ambazo zimejiunga na sisi, kuna maelfu pia ya Watanzania. Kwa hiyo kupitia mkutano huu tutazungumza na vijana na Watanzania zaidi ya mamilioni kupitia teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa uamuzi wenu huu wa kutumia teknolojia kuweza kuzungumza. Mimi nina mambo matatu ya muhimu ya kuzungumza na nyie. La kwanza, kama vijana, kwa nini tuko kwenye siasa na tunataka kuachieve nini kupitia siasa? Ukisoma katiba kama nilivyosema wakati nikizunguka nchi nzima na nimekuwa nikirudia, ukisoma katiba ya nchi yetu ibara ya 8 inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote ya taifa hili. Serikali itapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa wananchi. B, serikali itawajibika kwa wananchi. C, lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Ukisoma katiba hiyo hiyo ibara ya 21 inasema wananchi wataongoza nchi yao, aidha kwa wao kugombea nafasi za kisiasa au kwa wao kuhusika kuweka viongozi, kwa maana ya kwamba kuweka representatives. Unaweka diwani akuwakilishe wewe, unaweka mbunge akuwakilishe wewe, unaweka mwenyekiti wa kijiji. Hiyo ndio maana ya ibara ya 21 ya katiba ya nchi yetu, ili viongozi tunaowaweka wakawajibike kuhakikisha, moja, wanatuondolea umaskini kama ahadi ya CCM na tano ilivyokuwa, kuondoa umaskini, kuondoa ujinga, kuondoa umaradhi na kutufanya tuishi siku zetu za hapa duniani kwa furaha, kwa sababu rasilimali tunazo. Je, CCM wanaweza hayo? Ukiniuliza mimi nitakwambia hawawezi, na hasa CCM ya Rais Samia.
Na nataka niwahakikishie vijana na Watanzania kwamba hii ndio haiwezi kabisa, kwa sababu hatutegemei kitu chochote kutoka kwa Rais Samia ambaye amekuwa madarakani miaka 4. Hata miradi iliyoachwa na mtangulizi wake, ukiangalia SGR imesimama kwa wale tunaotoka Mwanza. Kwa hiyo imebaki roti iliyojengwa kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma. Dodoma Makutopora kuja Tabora imesimama, Isaka si wapi imesimama, Mwanza imesimama. Barabara za nchi hii, mimi nimesafiri kutoka Dar es Salaam, hakuna barabara moja ambayo ni nzima, zimejaa pothole. Dar es Salaam Mwanza ni mashimo, unaweza kuchezea, unaweza kutumia kucheza bao hayo mashimo ya barabara. Barabara ya kwa mfano ya kutoka Mwanza kwenda Tarime ni matatizo makubwa sana. Barabara juzi nimepita ya Dar Iringa Mbeya, matatizo. Barabara ya kutoka Iringa Dodoma, matatizo. Kwa hiyo ukiangalia barabara kubwa, tulienda kusini mwa Tanzania, barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara hakuna kitu, ni takataka tupu. Sasa nani ana matumaini kwamba Rais Samia ambaye ameingia madarakani miaka 4, barabara miundombinu yote imekufa, hata miundombinu ya reli iliyokuwa inajaribu kujengwa na yenyewe imecollapse. Nani ana matumaini kwamba huyu Samia leo kutatokea muujiza wa Mungu akafanya mabadiliko? Rais Samia hawezi kutengeneza ajira kwa vijana, kwa sababu ukiniuliza mimi, sehemu pekee vijana wanaweza kupata ajira ni kwenye viwanda. Tungeona kwa miaka 4 ni miaka mingi, labda rais angekuwa amekuja na policy leo tuseme viwanda vya kutengeneza nguo au viwanda vya kuchakata pamba, ambayo textile industries. Ukiangalia kwa mfano nchi ya Bangladesh, textile industry ndio imeajiri vijana wengi, imeajiri zaidi ya watu milioni 20 na kitu kwa nchi ya Bangladesh peke yake. Kwa hiyo ungetegemea kama ni rais mwenye maono uone anahangaika kufufua uchumi wa pamba na kufufua viwanda vya nguo, Mutex, Dar Textile, Sungura Textile na viwanda vingine vyote vya nguo ambavyo ndio vinaweza kuabsorb hiyo energy kubwa au nguvu kazi kubwa ya vijana. Hakuna hilo. Uwekezaji kwenye kilimo ni matatizo. Kwa hiyo chini ya Rais Samia hutegemei muujiza mwingine wowote zaidi ya alichokionesha miaka 4 iliyopita. Ni rais ambaye amefail, serikali yake inaongoza kwa ufisadi na rushwa, mawaziri wanajitajirisha. Ukiona waziri kama wa ujenzi, ukiangalia waziri kwa mfano wa uchukuzi Makame Mnyaa Mbarawa na mawaziri wengine, ukiangalia kazi zinazofanyika ni vituko, ni kichefuchefu, ni wizi juu ya wizi. Nenda kwenye huduma ya matibabu, nenda kwenye hospitali zetu. Jana nilikuwa kwenye kituo cha afya Sirari, hakuna madawa, hakuna hata aspirin kwenye kituo cha afya chini ya Rais Samia. Mashuka hayawezi hata kufuliwa kwa sababu wanakuambia hawana pesa haziji kwa muda. Nenda kwenye shule, nimezungumza miundombinu, nenda kwenye uwekezaji wa kilimo. Ni nani anataka kuniaminisha kwamba huyu rais ambaye amefeli pengine kuliko marais wote, marais wa CCM ni failure wote, lakini huyu rais alicho display kwa miaka 4 ni total failure kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana ameogopa hata uchaguzi wa ndani ya chama chake mwenyewe. Uchaguzi wa ndani ya chama chake mwenyewe wamepindua katiba ya chama chao, wameinajisi. Nani anategemea kitu kutoka kwa rais ambaye hawezi kujiamini? Incumbent president akachukua fomu kwa utaratibu uliowekwa na katiba yao, akacontest kwa utaratibu wa katiba ya chama chao, ameogopa hilo, amebidi apindue meza. Nani anategemea chochote kutoka kwake? Nini kilichofanyika kwenye kura za maoni za CCM? Kama mlifuatilia, watu wamekatana mapanga, watu wamechomeana magari, watu wameumiza. Tuliona naibu waziri anasema mke wake amekamatwa na watu Naibu waziri anasema mke wake amekamatwa na watu wa ndani ya chama chao wakijaribu, sijui kama nasikika. Naibu waziri anasema watu wa ndani ya chama chao wamemkamata mke wake wakamweka vichochoroni kwa sababu ya kura za maoni, wakachoma gari ya kwake kupigania kura za maoni za CCM. Naibu waziri kwenye serikali ndani ya chama chao, watu wamekatana mapanga kura za maoni za CCM wengi. Rushwa, ufisadi. Nani anayetegemea mbunge ambaye ametumia zaidi ya milioni 400, 500, 600 kupata ushindi kwenye kura za maoni za CCM? Amekata mtu panga, amechoma gari la mtu. Nani anayetegemea mbunge wa aina hiyo akazungumze kuhusu tatizo la ajira ya kijana anayetokea Tandahimba? Nani anategemea hilo? Nani anayetegemea mbunge ambaye ameshinda kwa wizi? Mabalozi sio au wajumbe wa CCM walikuwa wanatengenezwa, kila mtu anatengeneza wa kwake, anachukua anaficha. Huku Tarime naambiwa wagombea walichukua wajumbe wakaenda kuficha Kenya, wamekuja siku ya kupiga kura. Nani anayetegemea huyu mtu anayeficha wajumbe ili wakamchague, aende akamsemee kuhusu barabara, aende akasemee zao la kahawa, aende akasemee korosho? Hakuna. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Chini ya urais wa Samia, chini ya CCM hii, mbele ni giza tupu, na lazima tuiondoe, lazima tuiondoe. Na katika hilo nataka niwaombe vijana wa Chadema. Cha kwanza, katika mageuzi tunahitaji subira ya mapambano. Mwaka 2008 mimi niligombea kura za maoni za ubunge Chadema Tarime, na nilitegemea kushinda nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu, na nilikuwa inspiration ya watu wengi. Wakina Silinde wale wamegombea baada ya mimi kugombea, kuwa inspire wakagombea. Nimegombea nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu mwaka wa pili, nikapata 0 kwenye kura za maoni, nikawa diwani na nikawa diwani mwenye nguvu kabisa. Tuliporudi mwaka 2010 nikashindwa kura za maoni. Watu wakanifata kwa sababu ya misingi ya koo kwamba nihame chama niende chama kingine chochote. Wazee maarufu wa Tarime hapa waniunge mkono niwe mbunge kupitia chama kingine chochote, na ningeweza kwenda chama chochote nikawa mbunge kwa sababu ya dynamics za siasa za Tarime, lakini mimi nilikataa, nikabaki kwenye chama. Mwaka wangu ulipofika 2015 nilikuwa mbunge, na Mungu amenipandisha mpaka hapa nilipofika leo, ni makamu mwenyekiti wetu wa chama. Kwa hiyo nataka kusema kwenu, katika mapambano haya yanahitaji uvumilivu. Nimeona kuna vijana wana haraka, wamekuja kwenye chama kwa sababu ya kutafuta ubunge. Leo tunapowaambia mfumo wa kiuchaguzi hauwezi kukuruhusu kuwa mbunge au kuwa diwani au kuwa rais, tupambane kwanza tuubadilishe. Wanapewa pesa na CCM, wanakimbia kwamba wanaenda kutafuta ubunge sehemu nyingine. Ukweli wa Mungu ni kwamba hawa vijana, na ni kitu kipi ambacho mimi nafikiri kimejitokeza na Mungu ametusaidia, inaonekana kabisa watu walikuwa wanachukua fomu kipindi cha nyuma, wanakwenda kwenye majimbo ili kufanya biashara na wagombea wa CCM. Kwa sababu katika mazingira haya mgombea ambaye ni serious, ambaye anaenda kuwekeza pesa, anaenda kuwekeza nguvu, anaenda kuwekeza muda ili ashinde, hawezi kwenda kwenye mazingira hayo ambayo kura za maoni za CCM zenyewe zimeonyesha indication wameibiana. Mliona kilichotokea Kigoma, yule mgombea mwingine anapora matokeo, anakimbia nayo kwamba ametangazwa mtu ambaye siye. Na sio Kigoma tu, ni nchi nzima. Sasa unategemea wewe mgombea wa Chadema nani akakutangaze katika mazingira ambayo wao wenyewe wanafanyiana hivyo? Sasa ndio maana nimesema tunahitaji subira ili tubadilishe mfumo huu, na tutaubadilisha. Kwa wale tunaosoma Biblia, Yesu Kristo alipokuwa duniani hapa, shetani alimjaribu, akamchukua akampeleka, wanasema mahara palipoinuka, Akamuonesha miliki yote ya dunia. Akamwambia ukiungana na mimi hii miliki yote ya dunia itakuwa mali yako. Lakini Yesu akasema siwezi kukupigia magoti kwa sababu ya mali na za dunia hii. Hawa watu wanaoenda kwenye vyama wanaoneshwa miliki na CCM. CCM akiakti kama agent wa shetani, akiwaonesha miliki ili wasaliti watu, ili wakatae umma, ili waendelee kushirikiana na CCM ambayo ina act kama shetani kuumiza watu. Wana utofauti gani na shetani alichomfanyia Yesu katika kumjaribu? Kwa wale tunaosoma Biblia na kwa wale mnaosoma Qur'ani, mnajua Mtume Muhammad amepitia mangapi katika kupigania ili dini ya Kiislamu isambae. Kwa ndugu zangu, ninawasihi sana, tuko kwenye wakati ambao ni muhimu, wakati wa kihistoria. Umri wenu unaruhusu. Nilipokuwa bungeni, wakati wabunge wanaondoka kwa neno kuunga juhudi, alinifuata waziri mmoja anaitwa Gerson Lwenge. Nafikiri alikuwa waziri wa umwagiliaji au maji wakati huo. Engineer Lwenge alikuwa waziri wa maji nafikiri. Akawa ananishauri kwamba bana, hamia CCM, bila hivyo mwaka 2015 hutakuwa mbunge. Nikamuuliza mzee Lwenge, una miaka mingapi? Akaniambia ana miaka 68. Nikamwambia mimi wakati ule nilikuwa na miaka 40 na nilikuwa na miaka 38 au na 9. Nilikuwa na miaka 39 I think. Nikamwambia mimi na miaka 39, kama wewe umeingia bungeni una miaka 69, 68, miaka 30 zaidi yangu. Mimi nikiacha kugombea miaka 20 nikarudi nitakuwa na 58, bado nitakuwa mdogo kuliko wewe ulivyoingia bungeni. Kwa hiyo nina nafasi ya kuingia bungeni, lakini katika mazingira mazuri. Leo Lwenge hayuko bungeni. Mimi bado nina nafasi ya kwenda bungeni hata kwa wakati mwingine. Nachotaka kusema kwenu ni nini? Nyie mna miaka 20, mna miaka 30, mna miaka 25, mna miaka 29. Mna umri mrefu zaidi wa kupigania nchi hii. Tujiandae kwa mapambano ya kuhakikisha tunabadilisha nchi hii. La mwisho, uamuzi wetu wa no reforms no election ni uamuzi mgumu. Ni uamuzi ambao umetutofautisha sisi na wafanyabiashara wa siasa. Ni uamuzi ambao sasa unatuonesha utofauti halisi wa kwetu na wanaofanya biashara kwenye siasa. Ni kama mbingu na ardhi ambayo huwezi kusema hata kwa kichaa atakwambia mbingu imetofautiana na ardhi. Ni uamuzi mgumu ambao umesababisha wasiokuwa na subira wanakimbia na wengine watakimbia miongoni mwetu. Nimeambiwa hata baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao pengine wamefikiwa na ushawishi wa shetani wanaweza kuondoka baadaye. Lakini ni uamuzi sahihi ambao lazima tuusimamie. Uamuzi sahihi. Ni uamuzi mgumu, lakini uamuzi sahihi ambao tutaupigania kwa gharama yoyote mpaka tufike mwisho. Tujiandae. Tarehe 7 mwezi wa 9 natangaza kwenu baada ya kamati kuu kuwa imefanya maazimio.
Mariamu, Mariamu,
Tarehe 7 mwezi wa 9 itakuwa
mimi nakuita umuone Heche, nakuita umuone Heche, anasema ulale, lala.
Naomba uzime mic uliowasha mic, Mheshimiwa Makamu anaongea, naomba uzime mic. Mheshimiwa Makamu, unaweza kuendelea.
Tarehe 7 mwezi wa 9 na itangaza kwenu rasmi kwamba itakuwa siku ya mashujaa wa demokrasia kwa chama chetu. Itakuwa ni siku ambayo tutawaenzi wapigania haki wote waliotangulia mbele ya haki. Ni siku ambayo mwenyekiti wetu Tundu Lissu alipigwa risasi na Mungu akamuokoa kimiujiza. Ni siku ambayo tarehe 6 mwezi wa 9 aliuawa ndugu yetu Ali Mohamed Kibao aliyekuwa afisa wa makao makuu ya chama na akapatikana tarehe 7 kesho yake. Kwa hiyo tumeamua hii iwe siku ya mashujaa wote wa demokrasia kwa chama chetu, na ni siku ambayo tutaisherekea kitaifa. Kwa hiyo natangaza kwa taifa zima, kwa wanachadema popote walipo, tuanze maandalizi makubwa ya siku ya mashujaa. Watu watakwenda misikitini, watakwenda makanisani, na sisi tutaiazimisha kitaifa. Tutatangaza kama ni Dar es Salaam, ambapo picha za mashujaa wote walioumizwa katika kupigania demokrasia ya nchi hii, waliomwaga damu, waliouawa, waliopotea, ambao wametekwa, wakina Soka Deus, kijana mdogo, kijana mwenye maono makubwa, Deusdedith Soka, wakina Mrai, wakina Kipanya, wakina Alphonse Mawazo, wakina Azory Gwanda, wakina Ben Saanane, wote tutakuwa tunawakumbuka kila siku tarehe 7 mwezi wa 9, kila siku ya mwaka. Chadema itasherekea siku hiyo na kuwakumbuka mashujaa hawa wa demokrasia. Kwa hiyo ninawakabidhi vijana maandalizi hayo, kwa sababu najua kulikuwa na maandalizi ya kusherekea, lakini sasa tunaifanya kuwa siku ya kitaifa. Tutaitangaza katika kalenda ya chama chetu, itakuwa siku ya mapumziko. Bendera za chama nchi nzima zitapepea nusu mlingoti, na tutaisherekea kwa nchi nzima kwa kutoa hotuba mbalimbali. Tutawakumbuka rafiki zetu wakina Mdude na wengine wote waliopotea. Nataka niwaahidi jambo moja. Mimi sitawasaliti, nitasimama na nyie na tutashinda vita hii. Siku hiyo au siku nyingine kabla ya siku hiyo, tutatangaza msimamo mkali zaidi wa chama kuelekea uchaguzi, kama hawa watu hawatasitisha uchaguzi na kufanya reforms. Msimamo wetu wa no reforms no election uko pale pale, hatutatetereka, hatutayumba. Tunataka bado na tunaiomba serikali na tunaitaka izuie au isimamishe haya maigizo ya fedha nyingi za serikali zinazotumika kuwapa vyama vikaragosi kujaribu kusanitize uchafu. Hakuna uchaguzi utakaofanyika ukiacha chama kikuu chenye watu wengi nje, haitaeleweka. Nchi nzima tujiandae. Tunaweza kutumia siku hiyo ya kitaifa ya sherehe ya kuwakumbuka vijana kutangaza au kuwakumbuka mashujaa wetu walioumia, wakina Tundu Lissu na wengine, kutangaza msimamo mkali zaidi wa no reform kama hawatatusikiliza, au tunaweza kutumia siku nyingine kabla ya hiyo. Lakini ninawaomba vijana mwanze maandalizi kuelekea siku hiyo, na mwanze maandalizi makubwa ya jambo kubwa ambalo chama kitasema na kutoa mwelekeo kwa nchi nzima, ambalo tutasimamia kuhakikisha kwamba hakuna reforms, hakuna uchaguzi utakaofanyika mpaka sisi tutakapofanya reforms na kuingia kwenye uchaguzi wa kweli na ambao tutashindana kwa haki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, na ninawapongeza sana kwa siku yenu, nawatakia kila la heri, na tuelewe mageuzi tunayoyapigania tutayaleta sisi wenyewe. Hatutaleta mageuzi, hayataletwa na malaika. Mageuzi yataletwa na sisi kwa mapambano, kwa kuhakikisha kwamba uchumi wetu unarudi mikononi mwetu, nchi yetu inaondolewa kwenye mikono ya kakikundi ka watu 10, 15 wanaotutesa, irudi kwenye mikono ya Watanzania wote, kwa kuhakikisha kwamba nchi yetu haigeuzwi kuwa dampo la Wachina hata kwa bidhaa tunazoweza kutengeneza, kwa kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu haumilikiwi na Wachina, unamilikiwa na vijana wa Kitanzania. Ajira zinapatikana kwa vijana wa Kitanzania. Hilo tutalifanya pale tutakapokuwa na uchaguzi huru, haki na ambao uko transparent, ambao utaweka viongozi tunaowahitaji. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nimefurahi kuongea na nyie. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asante.